Tanzania ni sehemu na nchi inayotambua kuwapo kwa taratibu tofauti za ugawaji wa mirathi kwa kuzingatia tofauti ya maisha ya watu, mila, desturi na dini. Hata hivyo, zaidi ya migogoro ya mirathi 250 imeripotiwa katika kipindi cha mwaka 2015. Lakini chama cha wajane TAWIA kinaamini kwamba iko mingi zaidi ambayo hairipotiwi. Faraja Sendegea ameandaa makala kuhusu matokeo ya ukiukwaji wa taratibu za mirathi, na hii kwa leo ikiwa ni sehemu ya tatu mfululizo katika makala hiyo maalum.
Tofauti na wosia, mirathi ni utaratibu wa kisheria wa usimamizi wa mali za marehemu. Ikumbukwe wosia ni tamko la mdomo au maandishi ya mtu akieleza angependa mali zake zigawanywe vipi kwa warithi wake baada ya kifo chake. Mariam Aswile amekuwa kwenye ndoa kwa miaka 25. Kifo cha mumewe kimemwacha mjane kwa miaka miwili sasa. Kwa kuwa mumewe hakuandika wosia, kikao cha ukoo cha kupanga msimamizi wa mirathi kilimchagua kaka wa marehemu.
Nikaridhia, nikasema kwamba niko tayari shemeji yangu asimamie mirathi ya mume wangu. Baadaye tukatoka kwenye msiba, nikarudi nyumbani kwangu Dodoma, na shemeji yangu akabaki pale Mbeya. Lakini akatoa ahadi kwamba nisubiri, atakuja pale Dodoma ili tupange sasa namna kwenda kuchukua cheti cha kifo. Tukishachukua cheti cha kifo tukafungue mirathi. Nikakubali. Nilivyorudi Dodoma nikakaa kabla mwezi bado, ilikuwa kwenye tarehe 29, akaja tena shemeji yangu, akafika moja kwa moja mpaka ofisini kwa mume wangu. Alipofika ofisini kwa mume wangu, kumbe walishafungua mirathi. Baadaye katika ile mirathi kuangalia kwenye muktasari, hawakuniandika mimi jina langu na wala hakunishauri mimi kwamba tukafungue au kunipitia tu kusema bwana tunaenda kufungua mirathi, hilo mimi sikulifahamu. Nilishtuka, yani kiliniumiza sana kwa sababu nilikaa na wasubiri, nilimwamini sana yule shemeji yangu. Kwa hiyo nilishtuka nikaumia, yani pressure ilipanda.
Hata hivyo, imani yake ikazidi kuingia nyongo baada ya msimamizi wa mali za mumewe kukiuka utaratibu na kuanza kutapanya mali.
Ameuza maeneo, kadi za benki amechukua, kila kitu. Kwa hiyo sasa mimi nimebaki kama nilivyo, kama mjane, mke wa marehemu, lakini nimebaki kama sielewi chochote. Yani kuna maeneo yameuzwa, yani wameuza, wamebakisha kinyumba wamekibana, na ile ni banda tu tulikuwa tunatarajia baadaye nijenge nyumba kubwa. Kwa hiyo sasa wamebana lile eneo, wameuza. Baada ya kuuza kuna nyumba mbili kubwa zimefikia kwenye rinta, nyumba mbili kubwa sana.
Bila kujali mirathi inafunguliwa kwa sheria ya kidini, mila ama serikali, msimamizi wa mirathi anapaswa kuwa na sifa zinazokubalika katika jamii.
Tabu ya hii jamii inachanganya mambo, inachanganya kati ya haki ya kurithi na kati ya haki ya kusimamia ugavi wa mali. Hivi ni vitu viwili tofauti. Mtu yote ambaye ni mwadilifu anaweza akasimamia hiyo mirathi, kwa sababu unaweza ukasema wewe fulani apewe nguvu za kisheria za kusimamia mirathi wakati uadilifu wake ni mdogo. Lakini kama uadilifu wake ni mzuri, hata kama ni jirani, suala la kwamba mimi ni mrithi, suala la kwamba mke ni mrithi ni suala jingine. Suala la nguvu ya kusimamia, kugawanya hizo mali, kuzitafuta zilipo, kudai madeni ili uzigawe ni suala jingine.
Ni kwa sababu hizo Mariam akaamua kufungua kesi mpya kumpinga msimamizi wa mirathi na kutangazwa rasmi na mahakama kama msimamizi wa mirathi.
Msimamizi wa mirathi sio mmiliki wa mali za marehemu, hatakiwi kuuza wala kuchukua mali za marehemu na kujimilikisha. Mjane anaweza kuwa msimamizi wa mirathi, hilo la kwanza. Pia mjane ndani ya miezi 6 au akiona msimamizi wa mirathi anakiuka wajibu wake, anaweza pia na yeye kwenda kuweka pingamizi mahakamani na kuwa msimamizi wa mirathi au kuteua mtu mwingine kuwa msimamizi wa mirathi.
Ni kama dawa chungu, lakini ya lazima. Uandishi wa wosia bado unasisitizwa kuwa suluhisho la migogoro ya mirathi. Faraja Sendegea, Azam News, Dar es Salaam.
Anaitwa nani?
Bedina.
Bedina.